Yes, ni aje wewe mpenzi mtazamaji wa BinaTv, ni siku nyingine tena nakuletea exclusive interview na bro Akuchi. Kama najua tumekuwa tukipiga naye story hapa BinaTv, sio mgeni sana, unajua zile. Jana tulikuwa na ipotewa na mtu ambaye ni maarufu na amefanya vitu vikubwa kwenye tasnia pia. Ni hivi tunamhitaji mzee wa Mjegeje, ni comedy ni nani hasa?
Marehemu mzee wa Mjegeje yule ni comedian.
Comedian, yes. Sababu pia alikuwa anaigiza.
Before ya kuwa comedian alikuwa anaigiza serious. Lakini unajua serious, yani mpaka watu washike kwenye serious lazima ufanye kweli serious. Ila comedy sababu si ujinga. Yani watu wacheke.
Watu wanapenda ujinga.
Kwa hiyo ujinga ujinga tu na ndo mtu akaenda, lakini kwenye serious bro mpaka watu wakukubali wewe kweli serious.
Kabisa. Uliupokeaje kwanza msiba wake baada ya kuona zile post na nini na kupata taarifa?
Mimi msiba nimepokea mtandaoni. Kwenye posti za watu mimi nikaona. Kwa kifupi nilishtuka kwa sababu taarifa za kuumwa kwake yani hazikuwa active sana, ni kama walichukulia jambo labda la kawaida. Na sijui kwa sababu watu wa serious na sisi, yani watu wa comedy na sisi serious tuna utofauti labda katika mikutano yetu, namna kupeana taarifa, labda ndio maana ilikuwa ngumu mimi kupata mapema mpaka kuona kwenye mitandao. Ila niliumia na niliguswa kwa kuwa ni msanii mwenzangu, na ukiacha msanii mwenzetu pia ni binadamu wa kawaida ambaye lazima itakuuma anapotangulia mbele za haki.
Kabisa.
Kwa hiyo nilikuwa zangu tu nimekaa napitia mitandao, kaona RIP, nikaona kama masiara, kwa sababu sasa hizi unajua mitandao mingi
Unajua mambo ya kiki.
pia mitandao mingi sasa hivi inazusha sana taarifa za watu. Yani watu wengi wanafungua media alafu wanajivisha Uisraeli, yani kufisha watu wengine.
Watu kufa ya.
Kwa hiyo nikachukulia hivyo, lakini kwa serious mara naona gombania msiba ndugu na nikaona kumbe ni serious yeah.
Nataka uniambie kwa namna ambavyo sasa mzee alishafariki na ukaona kuna mambo ya kugombania pia ile na nini, kwako hili ulichukuliaje? Unahisi ni hakukuwepo na msingi sahihi kipindi cha uhai wake labda?
Kitu cha kwanza bro, wasanii tunakufa kwa aibu sana. Kwa aibu sana. Na aibu kwa sababu tunakuwa hatuna namna ya kuweza kujiendesha tunapopata matatizo. Yaani kwa maana unapokuwa unaumwa au unauguliwa, sana sana unapokuwa unapata matatizo yanayokuhusu wewe moja kwa moja, inakuwa ngumu kuyasolve kwa sababu kwanza hatujiwekei akiba. Kwa sababu ukiangalia mgogoro ulivyoanzia ni kwamba ilikuwa inadaiwa kama 500,000 tu ya kutoka hospitali, watu wakawa hawana. Changamoto inakuja hapo namna uwekezaji wa wasanii wenyewe. Yaani wasanii sisi tumekuwa hafifu sana kujiwekeza. Tunapopata pesa, of course pesa zinapatikana, lakini namna kuziwekeza inakuwa changamoto. Yaani unahisi tu kwamba nikiipata milioni 1 yangu leo basi nile bata, kesho nitapata. Lakini unaweza kujikuta unapata milioni 2 leo na kaa mwezi na kitu hujapata hela nyingine. Hauwezi ukasurvive. Sawa? Kwa maana lazima tu utafeli. Na kitu kingine unakuta sasa wasanii wengi sana wanatengeneza mazingira ya kuwa mbali na jamii yao wanaoitumikia kwa madai kwamba wanalinda brandi. Alafu inapotokea shida wanarudi tena kuwaomba msaada. Kitu ambacho mimi binafsi waga nakifikiria sana alafu naumia. Kwenye tukio lile la kugombania mwili nilijifunza vitu viwili. Cha kwanza ni kuthamini sana ndugu. Cha pili ni kuwekeza katika maisha yako ya baadaye. Kwa sababu ukiangalia watu wengi wa comedy, vifo vya wasanii wengi wa comedy vya aibu sana. Ukiangalia marehemu ule nani ule Kisauti Eliki, the way ambavyo alifariki, aibu. Ukiangalia yaani ukitathmini tu, sitaki kurudisha nyuma kumbukumbu, lakini ukitathmini misiba ya watu wengi wa comedy ni ya aibu sana kwa sababu hawana ushirikiano. Leo hii unakuta unaona ndugu sio bora kuliko marafiki. Bro, ndugu ni ndugu. Yaani ndugu kwenye maisha yako anabakia kwenye maisha yako forever. Haijalishi kuna kitu gani. Hata kama mnagombana, usiwekeane maneno ya kutishiana kwenye vifo, kwa sababu ikitokea lolote Still ndugu zako ndo wanahusika kwa kila kitu. Kwa hiyo niliguswa na hivyo na nikaumia hivyo na nikajifunza pia katika namna hivyo vitu ambavyo nimevizungumza hapo awali.
Kabisa. Marehemu ni kati ya watu ambao pia wamefanya kazi kubwa, kwa maana wamefanya na wasanii, lakini mwitikio pia ulikuwa mdogo pale jana, yani mpaka tulikuwa tunajiuliza shida ni nini. Unahisi kwa nini wasanii pia wengi hawahudhurii misiba haswa ya watu ambao pia wanajuana nao, kwa sababu wanajua huyu ni msanii mwenzetu, hata kama ni wa Bongo Flava alishawahi kushiriki kwa namna moja ama nyingine. Ugumu inakuwaga wapi?
Swala sio ugumu kuwa wapi. Namna ambavyo msiba wenyewe kwanza ulivyoendeshwa umeenda haraka sana, na watu wengi walikuwa kwenye shughuli zao, kwamba kufika eneo la tukio kwa haraka inakuwa pia sio swala kumlaumu mtu, kwa sababu huwezi kujua mtu yupo wapi. Na kushiriki msiba haimaanishi mpaka ufike eneo la tukio. Unaweza kushiriki msiba hata kwa mchango, hata tu kwa imani, inategemea na mazingira ambayo wewe upo. Ila katika ushirikiano wa wasanii, tunapozungumza ushirikiano wa wasanii una matabaka mengi. Watu wanakwenda sana kinini? Kimakundi, kwa kufahamiana. Let's say narudia mwanzo, nasema hivi, kuna comedian alafu kuna watu wa serious movie. Watu wa serious movie sisi tuseme tumejipanga kwa asilimia nyingi kubwa katika maisha yetu ya baadaye. Kwa sababu gani? Sisi tuna vyama, chama cha waigizaji kinaanzia wilaya, mkoa mpaka taifa.
Taifa, yes.
Kuna vile vyama ambavyo vile vyama ukijiunga, faida yake sasa unapougua, si ndio? Taarifa inaenda kwa mwenyekiti wako wa sehemu uliopo. Kama ni wewe ni upo Ilala, kuna mwenyekiti wako wa Ilala. Kama uko Temeke, kuna mwenyekiti wako wa chama cha waigizaji Temeke. Wakishapata taarifa wale wanatoa taarifa kwa nani? Kwa mwenyekiti wa mkoa wa mkoa mzima. Sasa wa mkoa anaweza kutoa kwa taifa sasa, ambapo pale kama una matatizo ya kuugua na nini, kama kuna mambo ya matibabu, wao wanajua matibabu yako yapatikane vipi. Sasa watu wa comedy wao mara nyingi hawana hiyo, yani kila mtu akishatoka tu kivyake vyake anajitengenezea mazingira ya kuperform kivyake vyake. Alafu kitokea jambo wanataka washirikiane, au nampigia simu mtu kwa sababu ashafanya kazi na Harmonize bwana, hello Harmonize, au mtu message Harmonize, naomba nisaidie bwana, nauguza 100,000, akujibu unalalamika. Ah, sijui bana nimeshafanya kazi na Bina bana TV bana. Bina bana mimi nauguliwa. Nataka yani unataka kufanya waliofanya kazi na wewe mwanzo au waliokusupport mwanzo, waliofurahi na wewe, ni kama familia yako inawajibika na wewe.
Kitu ambacho pia sio kweli.
Kitu ambacho sio kweli. Nimeona hata kwenye msiba malalamiko yamekuwa mengi, si kwa Harmonize, si malalamiko si kwa nani, jembe ni jembe, si yani wamelalamikiwa watu wengi sana ambao wamefanya kazi na huyu jamaa kwamba hawajatoa ushirikiano. Sasa ukiangalia kuna makosa mtu akifanya, of course tunafanya kazi kwa kusapotiana, lakini hakuna limitation kwamba ukishanisaidia mimi basi na mimi lazima uje unisaidie baadaye. Wekeza au kaa kwenye vyama. Watu wa comedy hawana vyama, yani mambo yao ni ovyo. Aliugua ndugu yao mmoja wa comedy anaitwa Zimwi, ni msanii pia mwenzetu tunachukulia, lakini uliona wakaitana comedian wote wakaanza kuwasema watu, ah, tumepigia na Harmonize anamkosi, Harmonize tumempigia hatupi hela. Sasa kuna nini? Yani sio lazima watengeneze system za vyama. Bana huyu si anaumwa mtu wetu, bana wewe mwenyekiti wa comedy wewe utafikisha taarifa hizo sehemu fulani, tunataka sisi 500,000 hapa. Wakienda viongozi hata serikalini wanapewa, lakini mimi kumpigia mtu simu kumuomba hela saizi matapeli wengi wengi mateja, mtu anaomba hela akavute bangi, mtu anaomba hela akapige nini madawa, mtu hawezi kuelewa. Ila akienda kiongozi wa chama chako ameenda kwenye sehemu husika, yeye anajua pesa zitoke wapi, kwa sababu serikali iko na sisi wasanii, imetutengenezea mfumo wa kututambua. Je, wewe unatambuliwa kwenye huo mfumo? Wasanii wengi leo bro hawatambuliki COSOTA, BASATA, bodi ya filamu hawajui. Alafu akifariki anaanza kutupia lawama kwenye serikali. Yaani unatupiaje sehemu ambayo wewe mwenyewe hujafuata sheria za kuwa sehemu yao kutambue?
Hawakutambui kama wewe ni msanii wao.
Wengi watambuliki. Ndio maana sasa kwa sababu watambuliki, akishafariki anasema tu mimi nishafanya kazi na Harmonize. Mimi nishafanya kazi na watu wengi. Hata nikwambia bro, mimi nishafanya kazi na huyo Harmonize, nishafanya kazi na Diamond, nishafanya kazi na watu, mimi nishapeleka wasanii kibao pale kufanya kazi. Unaweza kufanya kazi na Diamond pale afu Diamond akawajui kama unafanya kazi yake.
Sababu ni kampuni kubwa.
Ni kampuni kubwa, kuna watu wengi, lakini tunasema mimi nafanya kazi na Diamond kwa sababu tu yeye ndo mhusika kile kitu. Lakini ukuta tena hajui kama ishafanya kazi na wewe. Kuna kipindi mimi bro nilikuwa nafanya tangazo la Halotel. Nafanya tangazo lao, napigiwa simu nyumbani, mama yangu anaumwa sana Tabora. Anaumwa sana. Mimi nilichokifanya nikafanya ile tangazo.
Lakini asubuhi yake nilipanda gari nikaenda nyumbani Tabora kwenda kumwangalia mama yangu. Nikapambana mwenyewe mpaka na Mwenyezi Mungu akajalia mambo yakawa sawa. Lakini sikusema kwamba kwa sababu eti nafanya kazi na hao jamaa niwaambie mama yangu anaumwa nipeni nauli si. Yaani siwezi kuwashinikiza kwa sababu ni nje ya makubaliano. Yaani unaweza tu kuwapa taarifa afu watavoguswa hao watafanya.
Yes.
Unaelewa?
Kabisa. Tuzungumzie pia swala la uwekezaji kwa wasanii wa Bongo Flava tunaliona kwa maana wakina Diamond au unaona investment ya wanazozifanya. Alikiba pia juzi amekuja na Clown FM na vitu kama hivyo. Kwenye Bongo Movie si vitu ambavyo tunaviona sana. Unadhani shida iko wapi kwenye uwekezaji wenu kuwekeza kwa maana ya kesho pia?
Kitu cha kwanza kwenye uwekezaji, cha kwanza kabisa tuanze kuwekeza sisi katika maisha yetu. Sawa? Tuanze kuwekeza sisi katika maisha yetu. Yaani angalau tuwe na nyumba. Kwanza tuanze kuwekeza kwenye maisha ya maana ya kuoa au kuwa na familia, kwa sababu hiyo ndio uwekezaji wa kwanza ambao unampa mtu faida. Unaelewa? Yaani leo hii wasanii wengi wanakufa hawana wake, hawana watoto, hawana makazi, kwa sababu uwekezaji ulianza kufeli kwenye familia. Kwa hiyo mimi nachokiomba kwanza tuanze kuwekeza kwenye familia, tuanze kuoa. Tuanze, ukishaoa ukawa na familia, hata utendaji wako wa kazi unaheshimika na unafanya vitu ambavyo viko sawa, kwa sababu utaweka akiba. Mwanamke ndo anaweka akiba bro, sio mwanaume. Yaani unapokuwa kwenye maisha kama haujaoa msela, usitegemee kuyapata mafanikio kwa sababu sisi wanaume hatuna matumizi, hatuna elimu ya matumizi ya pesa. Lakini mwanamke ana elimu ya matumizi ya pesa. Unaona mtu yote aliyeoa hata serikalini hata wapi, yani sheria ili uwe kiongozi kokote uwe na heshima kokote, kwanza uwe umeoa. Kwa hiyo tuanze kuwekeza hapo. Kuwekeza kwenye maisha makubwa ya namna hiyo, ili nadhani ni changamoto. Kwa sababu mimi nadhani kuna sehemu sisi tunakuwa tunakosea. Labda kuna sehemu Bongo Movie au watu wa filamu hatuaminiki. Kwa sababu unakuta hata hawa kina Diamond, kina Alikiba, kina watu wanavyoonekana wamewekeza, pengine wakawa ni wao kweli, ama kuna vivuli vya nyuma vinawasaidia, lakini haiharibu wala haibatilishi uwekezaji wao.
Kuna nguvu nyingi kabisa.
Ukiona kuna mtu anakuamini, kuna kitu nakifanya. Kwa hiyo sisi kuna sehemu tunakosea. Na ndo maana changamoto ya watu wa filamu kubwa, kwa sababu hatuna huo uwekezaji kuanzia kwenye bidhaa zetu mpaka kwenye maisha yetu. Unaelewa? Leo hii ukiangalia tunakuja sasa kwenye upande wa files ambapo vitu na sasa hivi kuna hizi stand up comedy.
Yes.
Sawa? Stand up comedy ilikuwa iko chini, eh? Lakini Diamond akaja akawekeza kwa Koi. Akawekeza kwa Koi, akaweka pesa nyingi, akafanya promotion. Leo hii vijana wengi unaona wana survive kupitia stand up comedy.
Stand up comedy.
Waliwekeza, si ndio? Mziki huu hapa unakwenda viral kwa sababu pia watu wamefanya nini? Wamewekeza. Leo hii mtu Alikiba akaweka radio yake pale C Clown. Sawa? Ana access kubwa ya kuinua watu wengine, kuwapa nafasi nao akajulikana, akapromote, atapromote vitu vyake. Ila kwenye movie huku TV zote ukiziangalia au nyingi, hakuna mtu aliwekeza wala hakuna mtu ambaye anashawishika kuwekeza huko. Hata vipindi tu vya hivyo vya hayo mambo havipo. Hata kwenye redio tu ukikaa ukisikiza redio zote hauwezi kukuta vipindi vinazungumzia filamu. Hakuna uwekezaji hata wa vipindi. Unaona?
Vile vinazungumzika.
Yani hakuna. Tunarudi enzi za Kanumba na Ray, kulikuwa kuna uwekezaji. Watu kwa wanawekeza. Wewe unaweza ukaweka hela ya kutosha, ukaweka matangazo, ukafanya nini promotion, Bongo Movie ikawa ina ushindani. Hakuna uwekezaji. Kwa sisi kwa nini hatuwekezi Bongo Movie? Nadhani tu ni kwamba labda tuseme tumepoteza mvuto pengine, sijui, au labda ni ujuaji ni mwingi, labda tutaki kujishusha kwa watu ambao wanataka kutusaidia. Narudia mwanzo kusema kwamba yani watu wengi waliopata majina wanalinga, wanakujiona kama wao ni special kwenye hii dunia, mpaka wanawalingia mpaka ambao wanahitaji kuwa support. Bro, unaweza kumuona mtu ambaye sio maarufu ukamwona ni mjinga, kumbe yule ana mawazo au anaweza kuwekezea chochote kukufanya ukawa failo. Tuheshimu pia mashabiki zetu. Hii kulinda brand, kujifanya tunalinda brand, hatuongei na watu, tunaharibu vitu vingi sana.
Unaharibu kabisa.
Sielewa.
Lakini ungeweza kukipata kwa mtu wa chini, lakini kwa sababu huwezi kupokea simu, huwezi kufanyaje.
Mwijaku yule ni Bongo Movie kitambo sana. Lakini hakujenga lile gorofa lake lile alosema yeye sio bilioni ngapi, hakujenga. Lakini namna ambavyo anakwenda kwenye uchawa wake, anavyoenda kuheshimu watu ambao sio maarufu, ndio hao wanampa msingi.
Kabisa.
Unaona?
Unamweka pale.
Kina Doto Magari unaona kutoka kwenye uteja kwenye wizi. Si unaelewa mpaka kufikia hapo ambapo wanafika leo. Ni kwa sababu wamewaheshimu watu ambao hawakuona kama wana thamani, na hao watu ndio wanainua wao. Lakini watu wengi wanajifanya kwamba sisi ni brand. Unamuona mtu sio mtu anataka jana kushabikia, unafunga vioo na gari unatembea. Ama sio mtu akufuata DM, anakupa hai tu na somo, unaona huyu boya. Alafu kupata matatizo, jamani wananchi tusaidieni, mtu anaumwa. Yaani tunafanya vitu ambavyo kiukweli sio. Kwa hiyo kwenye kuwekeza mimi naomba tukubali kujishusha na tuombe sana. Tukubali kwamba Bongo Movie inahitaji uwekezaji ili ibadilike.
Ilibadilika.
Steve Nyerere, unamwona Steve Nyerere? Watu washindwa kumtumia. Au vyama vya filamu watu washindwa kuvitumia. Lakini kuna watu tukiwatumia vizuri kwenye hii tasnia, wawekezaji wanapatikana. Kwa sababu wawekezaji wanaweka sehemu yenye ushawishi. Sisi hatuna ushawishi, kila mtu anafanya kivyake. Yaani mtu akishakuwa tu comedian karekodi kwenye simu yake, kashajulikana, ni yeye ni yeye na maisha yake. Huyu sio kaposti kitu yake kashajulikana, ni yeye ni yeye na maisha yake. Yaani hakuna namna ambavyo tunaweza kushawishi watu wakasema kwamba watu wana umoja. Nikimpa mimi bidhaa yangu aitangaze Kuchi, najua ataposti fulani, ataposti fulani, ataposti nani, ataposti nani. Lakini kwa sababu hakuna hiyo, ndio maana inakuwa ngumu. Yaani hatuna ule ushirikiano kusema kama hata mtu akiwekeza kwako wewe anapata faida pia kwa mtu mwingine. Inakuwa ni changamoto.
Kabisa. Tumalize kuna mtu anakutazama anataka asikie neno lako la mwisho au ushauri au kitu ambacho umesema niliwishi kwamba nikikutana na BinaTv nikizungumze, alafu then hatujakuuliza. Karibu.
Mimi cha kuzungumza niseme tu kitu kimoja. Sawa. Tujifunze sana kuwekeza. Kwa mfano hata niseme kitu kimoja. Kuna dada mmoja aitwa Madam Softena. Sawa? Huyu Softena huyu ni mtu ambaye anafanya bidhaa zake. Yaani ni mtu ambaye anapromote bidhaa zake na anapendaga sana ushirikiano na watu ili kuweza kuweka files vitu vyake. Lakini sasa unakuta namna gani anaweza kushirikiana na watu? Ndio tunarudi kule kule kwamba watu wengi hawataki nini ushirikiano, au wanapokuwa wanafanya kitu wanaona kama huyu mtu anakuwa yani sijui watu wanachukulia namna gani, lakini akija kuwa kujulikana zaidi akawa mkubwa wa Softena, sijui ya nani Softena hivi na hivi, watu wakaanza kumzungumzia, watu tunakuwa kuona kama ndo mtu msaada.
Msaada wa
Binafsi nachoomba mimi wasanii wenzangu, kwanza tusitake shortcut, tujisajili kwenye vyama. Unapoumwa mtu kukupa 100,000 unaweza kuona wewe ndogo sana kwako, lakini kwa mazingira kutoka kwa wakati huo mtu hana. Lakini kwenye vyama si zipo watu, kuna utaratibu wa kuchangia, unawekeza hela yako pale, bana huyu mtu wetu anaumwa, afike hapa. Ndio maana huwezi kukuta msanii wa comedy ukamkuta hata waziri. Huwezi. Mimi nakwambia waziri wetu wa sanaa si unamkuta pale, au katibu si wa bodi ya filamu unamkuta kwenye msiba wa mtu wa comedy. Hakuna, kwa sababu hawajulikani. Lakini msiba mingi ya watu wa serious movie na uiona serikali nzima ipo pale. Sio kwamba wanapendelewa, wanatambulika.
Na issue pia za serikali wanahusishwa.
Kwani serikali zinatoa hadi mikopo? Lakini si utambulike? Leo hii wewe una changamoto yako msanii, wewe msanii leo hii wewe msanii wa nini? Bodi wanakujua hawakujui. Uko wapi msanii wa nini sasa? Content zako zenye hazisajiliwi COSOTA, hazina hatimiliki, BASATA hawajakagua, hauna hati. Yaani tunafanya kazi kienyeji sana. Alafu yakitukuta mambo tunarudi kwenye serikali kuilaumu, alafu tunaanza kulaumu na watu wengine tena ambao hawahusiani na lawama zetu na maisha yetu.
Okay. Nadhani wewe ambao unaitazama hii interview, kuna jamaa ana nondo sana. Yaani ukimsikiliza unajua huyu ni genius jamaa, ana uwezo mkubwa sana. Tukiongea hapa tuwezi kumaliza kama unavyomjua Kuchi mwanangu. Neno la mwisho kwa mashabiki, najua pia wamemiss kazi. Hem, tuambie lini kazi mpya?
Kitu cha kwanza, kazi mpya zipo na mipango iko mingi, lakini kwa sasa pia wanifuatilie kupitia akaunti yangu ya YouTube pia, kwa sababu dunia sasa hivi ina change, yani toka kwenye DVD za Kariakoo sasa hivi tunakuja kwenye digital, maana tunatumia simu.
Imehamia huko.
Kwa hiyo kama unahitaji kuona movie zangu na kusapoti, ingia YouTube, andika Kuchi_actor pale, unaweza ukaniona.
Lakini pia ni shukuru sana watu wengi, nishukuru wasanii wenzangu, nishukuru BinaTv, nishukuru familia zangu, na nishukuru F&L Super Stationery Kariakoo, pia ni familia yangu. Wanasapoti nao kwa mawazo, shauri na nini, kwa hiyo iko hivyo. Pia Softena na yeye nashukuru kwa support yake, ushauri wake. Kwa hiyo yani kwamba ni watu ambao hata ukikaa mnashauriana, unajua maisha bro, ishi na watu.
Jambo linaenda. Watu ndo wana vitu.
Watu ndo wana vitu. Mungu akitaka kukupa bro, hapitii aji mimi ndo Mungu nimeshuka sasa hapa Bina. Kwa hiyo Bina unaenda kubarikiwa sasa Bina. Aji hivyo Mungu. Mungu anakuja, yani Mungu anakuja kwa mtu pekee hata hujui yani kama huyo, lakini ndo anapitia kwake.
Anapitia kwa watu.
Kwa hiyo watu tunaishi nao, mimi naishi na watu simple sana. Simple sana. Ndio maana mimi wananiambia Kuchi nalinga sana. Mimi silingi. Kwa nini Kuchi wewe bwana unafanya mbona hatukuni kwenye tamthilia nyingi? Mbona kwenye tamthilia nyingi haupo? Naambia silingi, mimi njoo mezani bana, mimi na kazi yangu nipe hela. Siji sasa nikija kufanya kazi bure ndio siku nitaumwa atakosa 100,000 atanitukana.
Kabisa.
Yaani bora tu niseme maarufu, nisifanye tamthilia yako, nisijulikane, ili ukinisaidia usinisaidia mimi silaumiani na wewe. Lakini sio naenda kufanya tamthilia za watu alafu yani unapewa kitu kidogo nauli tu, alafu ukija kuumwa unasimangwa, unatukana, alafu ni mimi ndio maana sitaki.
Jina kubwa, hivyo vitu vitaki.
Yani mimi watu bwana niambie nalinga, lakini kipo nachokitafuta na ipo Mungu ananipa riziki, lakini siwezi kufanya kitu cha mtu kwa fairness sana ndio. Alafu nikija hata kukosa hela ya kula tu hivi na simangwa au naumwa nakosa matibabu hata 100,000 na simangwa. Ni bora nisimangwe na mtu ambaye kweli sijawahi kushare. Yani tunajua watu washikaji, lakini sio kwamba niseme nishafanyaga kitu chake yule mbona nisaidii. Hakuna kama makubaliano hayo.
Kabisa. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako bro.
Asante sana bro.
Asante sana. Tumemaliza exclusive interview na Kuchi. Kikubwa kama alivyokuambia, mfollow kwenye social media zake, endelea kumsupport. Mimi naitwa Mr. Mapromo na hii ni BinaTv. Mpaka wasaa mwingine, bye bye.
H baba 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 H baba onene na lenso kuma gete gete. Hii ndo BinaTv sasa. Ogopa. Ogopa wewe. Umekaona haka ka t-shirt. Ogopa wewe. Umekaona kaka Mike ka BinaTv. Ogopa. Ogopa wewe, ogopa.